Hello guys, wasee kama kawaida, it's none other than King Dize Godize 254 and welcome to Bonga na Dize Show. Leo ndani ya nyumba bana niko na wageni wa nguvu mbaya.
Ndio hiyo sasa.
Eh, hata
Akina nani hapo? Baken Maeba na Diere representing aka the DJ Zada.
Kabisa.
Maeba ye.
Gothomelo Machavati.
Ndio hiyo sasa.
Gothomelo Machavati.
AKA Dispata Daviso mwenyewe.
Daviso na Diere representing.
Oparanya.
Oparanya.
Mwenyewe kabisa.
Gothomelo kwenye Oparanya.
Gothomelo ndani ya nyumba, baken ndani ya nyumba na show ni Bonga na Dize.
Ndio.
Ndio hiyo sasa.
Karibuni sana wasee, aje? Ah.
Yeah.
Aje bro?
Nice to meet you manze.
Nice to meet you bro. Aje?
Yeah, buda.
Gothomelo karibu bana. Eh, mmechangamuka.
Nice Joe.
Kidogo tu papa bana jo, sijachangamka vile. Si unajua kama wanaume.
Aha.
Eh.
Lazima uchangamuke ufike.
Mwanaume anazalionga akiwa amechangamka. Mwanaume anakuanga ready always. Kila Messi bana, aha.
Wewe uko na Messi kwani? Messi akizaliwa alicontrol machozi yake.
Walai. Aha.
Messi alicontrol machozi.
Akizaliwa.
Sasa mimi yenyewe niko hapa nimefurahia, tumepatana na Bake hapa hivi.
Eh, ao ao.
Eh, mgeni wetu wa power.
Na msanii mmoja mbigi.
Mbaya sana.
Bana,
Godize, Godize 254 YouTube bana.
KE bana.
Bana,
jo.
Sasa kuanzia sasa ndio tutakuwa tunaanza show na mkuwe mkisubscribe. This is our new channel majamaa.
Exactly. Yeah, sure.
Yeah, man.
Ah, ni love na support pia itakuwa very much important.
Yeah.
Manze, hakikisheni umefika pale YouTube manze. Na need your support na need your love. Subscribe to Bonga na Dize jo. Leo bana, vile nimewaambia kama kawaida wamejiintroduce. Baken ako hapa, Gothomelo ako hapa.
Jeshi mbaya.
Jeshi
Ndio hiyo. Yeah, man.
Bana, piga show moja wazimu like never before.
Yeah.
Manze kidogo homa ndio imenikalia.
Hadi mimi.
Walai. Buda unataka kuvunja kifua?
Hapana, nikusaidia juu nakuoa jo jamaa.
Unajua, inaweza kuwa umetumwa bro.
Labda na mashetani.
Hawa ni mashetani.
Ni mashetani.
So tuanze na Gothomelo. Tell us a little about yourself.
Oh.
Gothomelo ni nani? Gothomelo anatoka wapi?
Yeah.
Eh, bana kuna wasee pale nje wanataka kujua Gothomelo ni nani. Eh, bana. Eh, sasa wewe ndio utatuambia bro.
Asante sana bana, mimi ni Gothomelo.
Yeah.
Natoka Kibera namba 8.
Namba 8 baby.
Bana, siku zote bana, jo.
Eh, wanasemanga Kibera namba 8 manze.
Yeah, man.
Place ya vipaji manze. Unajua by then namba 8 imetoa master wengi bro.
Bana. Kwanza mimi ni artist brother, mimi ni star mbaya sana.
Tunajua bro.
Unajua?
Tunajua vibaya sana, vibaya sana bro, vibaya.
Unajua, unajua.
Eh.
Usitake nipige saa hapa juu ya meza.
Tunajua.
Unajua.
Huyu bana anajulikana sana sana bana. Kwa Kiswahili tunawaita wanaharakati. Acrobat wanaitwanga je kwa Kiswahili?
Sarakasi.
Sarakasi.
Oh, wanaharakati.
Wana sarakasi.
Huyu ni mwanasarakasi nakwambia pale nje anakula moto.
Nakula moto.
Huyu anakula moto.
Kama Shaka Zulu.
Shaka Zulu.
Huyu bana anapiga sama mpaka kwa mawingu.
Shaka Zulu.
Mr. Gothomelo mwenyewe by the way.
Nipige kwa glass nini?
Hapana, wacha kwanza. Hiyo time inakuja. By the way, atakuwa anapiga kwa glass before tumalize show. So make sure na subscribe, like and don't forget to leave the comment. Then here tunakuja bana kwa
Okay. Maeba yeye na Diere representing hapo hivyo.
Yeah.
Mi kama kawaida najua mnani nao.
Na kunao brother.
Eh, wanasema ati Baken the crime master. Hakuna Baken alitulia. Okay, mi ni msee wa Pango.
Pango.
Born and raised in Pangani. But nimehamia tu hapa pia namba 8. Ndio maana nimekutana na kina Gothomelo hapo hivyo.
Eyo.
Ndio mimi hapa.
Na Dize hapo hivyo.
Dize. Mbaya sana.
Sasa ndio tumeanza piga show kimoja.
Bana tumeanza shughuli bana na show ni Bonga na Dize hiyo tunakumbuka na tuwezi sahau. Bana leo tuko hapa inaitwa Freestyle Friday. Leo ni Friday.
Ah, Thursday, kesho ndio Friday.
Thursday.
Buda, tumebakisha dakika ngapi kufika Friday bana?
Guy, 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 guy.
Tumebakisha masaa kadhaa, oh, half an hour.
Leo ni Thursday.
Leo ni Thursday.
Leo ni Thursday.
Yeah.
Oh, hapa
Leo ni Thursday.
Yeah, tuko hapa kubonga bana, at least bana. Unajua huko nje bana kuna vitu mingi zina happen, alafu bana msisahau unajua tuko wapi bana? Tuko December bro.
Tuko December ndio.
Eh, tuko December man.
Kwani unajua tuko December?
Mimi najua lakini sina nawakumbusha bro. Unajua jo. Unajua bana ni ile imekusababisha bro. So unasemaje Deko, wewe umejipanga aje bana? Ni nini unafikiria?
Buda.
Ama labda pia wewe you're one of those people unaenda ocha.
Buda.
Eh, unafaa kutuambia.
Buda, hii December.
Eh.
Mbona mimi yenyewe kwanza sikujiintroduce mimi kwanza. Mimi ni Gothomelo, mimi ni mrasta, mimi ni kipara. Sawa. Sina job. Sawa, design yenye Every day is an holiday.
Every day is a holiday.
Every day is a holiday.
Holiday.
Leo nipate, kesho nikose.
Party after party.
Party after party.
Kila siku ni holiday.
Ati tunasikia usiku unapitiaga mbaya sana.
Usiku mimi silali, buda.
Wanakusumbua. Wanakusumbua.
Usiku silali.
Mbona wakusumbue sasa? Hebu sasa hiyo ndio tulikuwa tunataka kujua. Juu nilikuwa nimesikia hiyo story sana.
Yeah, by the way, hata before hata tuanze show alikuwa ametuambia.
Alikuwa ametuambia, tukasema wacha tukae tuanze kupigana hiyo risk.
By the way, Piga hiyo story. Ambia wasee mbona unasumbuliwa?
Mwenyewe nasumbuliwa kibao.
Alafu unajua una kitu moja unasahau. Wewe unasahau kamera iko pale.
Oh, lakini nabonga na nyinyi.
Ah, sawa.
Haya, sawa.
Sawa.
Mwenyewe nasumbuliwa na vitu kibao. Sawa.
Yeah.
Kitu ya kwanza, ganji. Unajua mwanaume ni do.
Ah, kweli kweli.
Mwanaume ni do. Bila do.
Cheddars, cheddars.
Bila do.
Cheddars. Ah,
Ukiwa na do una stress.
Ni ukweli.
kweli.
Kweli ama uongo?
Ni ukweli.
Tusake do, tutoe stress.
Ndio hiyo sasa kama kawaida.
Kitu ya pili kama mwanaume ni
Kujituma. Bana.
Kujituma, tusake nini?
Manze, Wanasema siku hizi manze bila do pale nje utoboe.
Cheda, yo.
Especially kama wewe mwanaume unajua Bana, mwanaume ndio breadwinner jo.
Buda.
Ndio hiyo. Hata hakuna dem anaweza kutaka kama una pesa.
Si ndio? Siku hizi-
Yeah man.
Dize, Dize.
Si ati nini?
Man, hapa nje sasa ni kujituma, bro.
Yo. Yo, yeah, sure.
Wallahi sio chochi.
Yeah.
Hapa nje sasa ni wajituma.
Kweli kweli.
Design yenye mbona mimi? Hebu imagine sina do. Ah, sina job na niko na do. Sina job na niko na do.
Unatoa wapi? Hauna job na uko Pesa inatoka wapi, bro?
Na niko na do.
Msee anafaa
Jitume.
Sasa ndio tunataka kujua.
Brother, jitume.
Nasikia unaziwasha mbaya.
Unataka nikwambie venye najituma nini?
Bana.
Unaziwasha mbaya.
Hustle.
Sasa hiyo hustle inatoka wapi?
Mwenye ni kanjo wa area. Unajua kanjo wa area?
Bro, kanjo area tena.
Kanzi.
Kuna kanjo area.
Wewe umeelewa hiyo?
Mimi sijaijua kuna kanjo area. Aje. Please make us understand because Aha.
Ni ladies yenye mi utulia area. Lori ikikam 200.
Ya kanjo ama Oh.
Ikikam street inapiga 200.
200. Oh, ah.
Na unajua lori itakuja moja, buda. Lori itakuja karibu nikitarajia kwa siku kwa ikose sana lori 4.
Oh.
Ah, kidogo unajua umesema tu lori, but kuna Hiyo lori ni ya nini?
Sio lori. Mimi ndio maana nimeuliza ni ya kanjo ama
Lori yoyote.
Juu ingekuwa lori tu inakuja napata wasema do bro, hata sisi tunaenda
Hata jo, maso mbili, maso mbili kama Kamagera mtu wangu.
Lori ya kwanza ikipita ni so mbili, ya pili so mbili, as in sasa Aha.
Buda. Cheki, umeona wasi wa lori wanatoka away.
Ah,
Mimi nimezaliwa au bana.
huku. Aha.
Mimi nafagia barabara kila Sunday.
Okay. Ya namba 8 sasa.
Bana. Eh.
Oh, unajua namba 8 ni kubwa. Namba 8 where specific?
Waambie uko area gani?
Juu, area gani exactly?
Katwekera Maranatha.
Katwekera Maranatha.
Katwekera Maranatha. Hiyo barabara ukikuja ni safi kila Jumapili.
Katwekera iko Kibra.
Maranatha. Kibra.
Ah, mimi nao kama kawaida.
Sawa.
Niko wapi? Karanja.
Uno Karanja buda. Wewe tunakuwa na Karanja.
Mimi Karanja. Wale mnanitafuta niko Karanja. Maye baye.
Na by the way tukirudi hapo kwa wale wanaokutafuta. Wewe pia bana.
Manze, mimi yangu jo, hata
Huyu labda atafute na mademu.
Umse Ngoja kwanza before tufike hapa.
Ah, madem, madem, madem.
Umse kuna mengi anafaa kutuambia. Na ndio maana tukasema leo bana, leo bana
Tukuje na
Okay.
nimemtafuta vile naweza, ni make sure amefika kwa Bonga na Dize Show because niko sure ako na a lot to share na najua inaweza saidia youthman pale nje. Unaona bro? Na tukasema leo bana lazima tungekutafuta kwa show na ukam na ufike.
Kweli.
Juu bro pale nje actually wewe sio mgeni, watu wengi wanakujua unajua. Watu wengi wanakujua wase, najua mnamjua poa sana.
Nimepiga industry miaka mingi sana.
Miaka mingi kutoka dem days manze.
so lazima Dem days.
Dem days tukiwa KTN Junior nini nini. Bake mwenyewe bana ni siku mingi bro. Kuna wale wamegrow wakikuona unacheki.
Okay. Sasa kitu mimi nataka kuambia, hizi masiku zote nimekuwa nikitulia, nilikuwa tu natafuta, nilikuwa tu nataka tu kwanza ni settle, unanipata? But sasa hii nimesettle, at least niko poa. Ndio sasa nikaamua pia nianze kupiga show. Kuna mashow zinakaa moto moto majamaa, msione ati nimenyamaza.
Yo.
Kuna zenye zinakaa na ubaya ziko tu kwa playlist mahali kwa hard disk nimezisunda, zinakaa mkukam.
Yo, so umesema hizi siku zote ulikuwa tumetulia, ulikuwa unaji okay, unaji prepare for something this time.
Nilikuwa nimechill. Nilikuwa tu nataka kwanza Mambo zangu zitulie, unajua nimepitia mambo mingi.
Mambo zako,
Kwa wale wanasemaga Baken ni mtiaji, Kama wanasema Baken ni mtiaji, wale wote wamesema hivyo nimewaambia pole, mimi sina mambo.
Mwanaume ni mambo mingi.
Na narudi tu kazi kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama Ah, mimi sina kama sasa mimi sasa
Kwani unajionaga mtiaji kwani? Wewe si mtiaji.
Okay.
Mi
Ndio nasema ile ma story zangu za crime zenye mnaona YouTube, zenye sijui, yaani mabloga manze.
Wewe si wewe.
Huyo si mimi sasa.
Wewe si wewe.
Sasa nakwambia
Watu wanatunga hadithi ili kuuza gazeti bana. Mabloggers hawalali. Kila siku bana, wanafuatilia maisha ya mtu to make sure that at the end of the day wameweka chakula kwa meza.
Ndio hiyo. Lakini sasa hiyo wameharibu jina ya mtu.
Exactly.
Mkijua hivyo. Waendelea
Saa hizo bana wamekuharibia jina. Bana wamefanya uonekane mse mbaya, lakini kwao ni faida. No?
Kweli.
So si kila kitu manze mnaona pale YouTube manze mnaona ni kitu kweli, kwa sababu wengine tu ni tunasemanga ni content. Wanaandika content, wapate views, yes, comments and subscribers.
Wapate views, comment, subscribes.
Unaona? Like vile mnaweza cheko msee ako fiti, si msee ako poa. Msee ako poa.
Na ni miaka ngapi buda?
Ni miaka mingi bana.
Miaka mingi, si hadi ninao,
Miaka
Miaka mingi, alafu pia manze si hizo vitu zimekuwa zikitrend msee.
mnaniranga. Imetrend.
So wewe
Mi mpaka yani nilikufa moyo, unajua mi mpaka ilifika mahali nikasema, unajua nilisemaje?
Usiwahi kufa moyo, buda. Usiwahi kufa moyo.
Na ndio nimekaa nikafikiria talent ni yangu, niache niachie nani?
Kweli.
Unajua nimekaa nikasema nini? Hawa watu jo kunichomea na nini? Wacha jo nikae tu niachane na mambo. Mambo hata na shoot na nini. Nikae tu hivyo hata nisionekane.
Buda, shughuli kibao.
Lakini nikakaa nikasema hapana. Mimi niko na talent. Na hapo ndo mimi nakulia man. Sasa siwezi ndaachaje mali nakulia?
Kweli haiwezi.
Siwezi, hakuna venye naweza acha. So manjama, nimerudi industry na nimerudi na ubaya.
Eh bana. Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Na kurudi bana, amerudi kuanzia hapa kwa Bonga na Dize Show. Manzee, fika pale YouTube, subscribe, like and don't forget to leave the comment manzee. Hii ni YouTube mpya bana. Hii ndio channel tumeanza jo.
Mbio mbio.
Eh bana, so tuna support yenu msee.
Kweli.
Eh bana, kisha mnafanya ile kitu bana.
Okay.
Mnafinya mnafinya tunafika mali.
Kwa akaunti yangu pia naweka hii video na share to the Desire hapo hivyo, sawa?
Yeah, Bonga na Dize. Kabisa. So wewe Baken, nataka tu nikuulize swali. Unajua of course vile tu umesema, najua umekuwa ukifeel so much disappointed ukisikiza hii story. Alafu pia unajua pia kuna ile jamii. Unajua kuna ile jamii, as in watu wako wa karibu. Unapata like your cousins, your sisters mkikaa pamoja au okay, wanga wanakuchukulia aje? Ama wakati wanapata na hizi story huku nje, as in wanga wana ni nini, as in wanga wana
Sasa unajua huyu kijana ni mang'ani, bad boy, hakuna kitu anaambiwa. Hapana. Huyu kijana ni kijana mzuri jo. Jameni, mimi nimechill tu, hata sijui penye pale nitaanzia kuambia mambo yangu. Kuna mambo, yani mambo yangu jo ni hivi shaba, story mrefu mbaya.
Of which unajaribu kusema hata ukianza kutuambia saizi hatutamaliza. Unless show iende for 3 hours.
Hatuwezi
Unless zile but in the next show I promise you majamaa, niko na story moja kubwa sana ya kuambia.
Sawa.
Kwa zile vitu nimepitia na kuambia wasee wangu wote pole.
So hii life ya showbiz bro, wewe ili kupeleka aje?
Mimi ilinipeleka poa. Hapo nao nilimangia.
Ulimangia si ati nini?
Kutoka 2010 man. Nimeishi tu nikikulia kwa mbulu. Kuanzia 22 ndo kidogo nilisimama. Nikaanza ku lakini nikaona jo pia bado nalalisha, bado hiyo miaka yote. Yaani ni kama umekula ng'ombe mzima, umeanza nursery, primo, secondary, alafu secondary unaachia form 3. Hiyo si ni kama umekula ng'ombe mzima umebakisha mkia.
Mkia.
Sasa nimeona jo hapana, naachaje hiyo mkia? Sasa ndio niko na chance na niko na opportunity man. Napiga kupiga na silalishi.
Tumia.
Yeah man.
Manze, form ikikam nayo nayo.
Poa.
Nayo nayo vile.
Hivyo hivyo. Si ndio? Kwa sababu unajua wanasemanga kama kitu iko iko. Na kama kitu iko ndani yako iko. Haijalishi bana ni miaka ngapi utasimama. Haijalishi ni siku ngapi utanyamaza. Ukirudi bado unawashika bana. Oh, unaona Nyashinski.
Kuwashika nawashika.
Nyashinski bana, by the way, Nyashinski ni msanii mmoja mimi by the way, for me mimi Nyashinski.
Oh, ni king, oh, ni buda. Eh, wewe ni buda.
And I do respect that artist vibaya sana.
Wewe ni buda.
That guy is a really he's a real legend.
Alienda
Yeah.
Wewe nikuulize manze, sisi tukigrow tulikuwa tunasikia Nyashinski. Enzi walikuwa na kina Kleptomaniacs. Walikuwa kina Kleptomaniacs, walikuwa
Yeah,
Nameless.
Roba.
By the way ni mdogo sana. Wewe
Acha kile, wacha nikuimbie nyimbo yake moja. Kama ningekuwa msanii wa sanaa ya silaha, ningekuwa na jamii ya masadam kama saba na mabunduki na makofia. Kama nimekosea. Hizo si za mademu.
Wewe ni Nyashinski. Wewe ni Nyashinski.
Si ndio tunasema Kleptomania, man.
Kleptomania.
Kleptomania.
Nakumbuka dem days kulikuwa na Roba, huyo Nyashinski. The other guy alikuwa anaitwa nani? Walikuwa watatu, Nyashinski walikuwa wase watatu. Kolo, Kolo, Kolo.
Kolo.
Nyashinski.
Thank you, cameraman, for telling us.
Nyashinski akapotea.
Yeah, man.
Sasa Roba ndo alienda, akaenda kabisa.
Akaenda.
Huyu mwingine alikuwa anaitwa Kolo, Kolo akakaa kidogo, akakaa kidogo, then akadisappear. But unaona kwa wase wote watatu, huyu msee manzi after some years ameenda, wakati alirudi bado alitushika.
Shinski.
Shinski bado alitushika mpaka
Hadi wa leo.
Wacha, ndio maana nasema unakula ng'ombe mzima unaachia mkia ni. Unaona mjamaa talent yake kutoka anzia kio hizo mamiaka zote, mimi nikiwa naendaga shule na bagi yangu mpaka saa hii ako tu kwa industry. Alinyamazaga, kanyamaza, kanyamaza. Kiasi tukasikia tu amekuja na ngoma fulani inajiita Aminia. Hiyo ndio Hiyo ndio alianza nao, si ndio?
Aminia.
Aminia, ama ilikuwa ni gani?
Sio.
Kuna ngoma mbili hapo zilikuwa zinafuatana ndio ikakuja Aminia.
Si Aminia, ngoma ilirudisha Nyashinski back kwa game.
Malkia.
Si Malkia, bro. Now you know. Now you know.
Now you know.
Now you know.
Kweli.
Now you know.
Manze, oma jo. Now you know ndio ilimleta back.
Now you know.
Now you know. Unaweza imagine wasee wa 90s walijua Nyashinski.
Akakuja ile ngoma fulani akiimba kwa desert hapo.
Ndio.
Kwa desert. Now you
Kwa desert.
Now you know.
Nimejua, nimejua.
Sasa kuanzia hapo bana, sasa unajua kuna wale watu wa juzi walimuona ni kama new artist. Walimuona kama new artist. But wasee kaa sisi wa kitambo tulikuwa tunajua manze msee alikuwa. Unajua kuna wale watu wa juzi manze hawakuwa wanajua msee kama Nyashinski. Hawakuwa wanamjua, hawakuwa wanamjua. Wasee watu kwa tuseme kuanzia 2004, 2005, 2002.
Azi. 2002. 2002.
2002. Wenye hawakuwa wanajua Kleptomaniax, hawakuwa wanajua Nyashinski.
Yeah.
But wakati alikam ikakuwa ni like, hey, huyu msee jo, he is a new artist, but unaona? Hiyo ndio sasa tunaita talent, bro.
Kweli.
Kama kitu iko ndani yako, iko.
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 Kwani wewe, wewe,
Ningependa tu wacha niwaambie sasa.
Wewe ngoma yako ya kwanza, wewe, wanajua?
Ni ngoma yangu ya kwanza, bro.
Hebu
Wanaikumbuka pia kweli?
Nakumbuka vibaya sana, bro.
Mimi naijua.
Ilikuwa gani, bro?
Eh?
Ilikuwa gani? Ilikuwa mwaka gani kwanza?
Ilikuwa Christ the King, mkipiga fainali, Makuzo Empire.
Makuzo Empire.
Christ the King.
CTK.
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 Manze, hiyo ngoma sijaisikia jo. Unaweza imba?
Ilikuwa CTK.
Bana, Line Saba.
Unaweza imba?
Basi, Saba kibia.
Imba.
Wakachukua award.
Unajua mtu akiwa na talent akiambiwa imba, unaimba. Ukikuwa na talent, ukiniambia sasa hivi nafanya kitu fulani, ukiniambia hii, wala ukiniambia ni act, mimi na act.
Haki ya Mungu.
Mimi na act.
Hadi mimi.
Wacha ni act.
Ni kama uniambie piga sama, nitapiga sama.
Mpaka kwa kikombe saizi utapiga.
Nitapiga sama.
Kama ni acrobatic, unaonyesha na sasa imba, imba, imba.
Ndaonyesha Ama nionyesha kwa.
Buda, buda, mimi kuna Sasa kwa mimi na mistari wanga silalishi, bro.
Imba ngoma yako ya kwanza. Imba sasa.
Kitu inakuanga.
Imba.
Kitu inakuanga.
Nipigie, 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 Nipigie.
Walai, unataka tu freestyle, bro?
Piga tu ngoma yako moja, ni Freestyle.
Freestyle.
Nipigie.
Walai.
Na usituambie ziko YouTube ati muangalie.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hatuendani nayo.
Okay, nipe name niwe kama Eminem, bila haya bila shame, nijikocho na madem, pia mi nipate fame kwa TV na my fame. Spot the personality, originality, niko na zote quality, huwezi pata quantity, hata uliza purity about my security, iko juu sana my thinking capacity.
Thinking my... Sawa, sawa. Sawa. Umekill, man.
Umeiva, Umeiva, Umeiva.
umekill, umeiva. Wala.
Ngoja nimalizie.
Imba.
Zi, zi, zi.
Hata kuna
Dize nilizaliwa, kipaji nikapatiwa, ujanja wa kusambaziwa na ujinga nikakaziwa.
DJ, DJ.
So kama nabahatisha, sijakam kuwatisha, yani nachomaanisha nimekuja hakikisha mistari naunganisha, kisha mimi nawakilisha. Na mama baba yao, sio mimi nili, lakini watoto wao hawawezi kunitisha.
Yeah.
Knock knock, mimi nabisha, niko na heshima zangu, siwezi pita na dirisha. Chunga sana bro, usije ukanikasirisha, already usha.
Wacha tukatie hapo.
Hatukukasirishi. Hatukukasirishi hapa.
Wai!
Hey.
Manze, manze.
Si ndio bro?
Kuna talent jo.
Walai. Bana.
Ndio hiyo jo, talent jo, hapana.
Nakwambia.
Kijana ako sawa.
Nilikuwa naimba nikiwa class 2.
So when it comes to Godizze 254, huyu ndo Godizze 254. But now here tuko kwa Bonga na Dize.
Bonga na Dize.
This guy amesema after mimi huyu msee pia atatupigia masamaa kwa kikombe before tutoke.
Ah, sasa hapa tena napigia wapi samaa?
Si kwa kikombe.
Hapa hivi. Hapa hivi kwa glasi yangu.
Hapa. Huyu msee, huyu msee.
Wewe umeimba, mimi nika act. Si umeona nikidance? Alafu nika Nika mix.
Ah, ngoja tu. Huyu msee, ako vile anatupanga, msee haja act. Wewe umeona akiact?
Sijaona.
Ah, huja act. Sasa wewe tuactie sasa.
Okay, wacha nione. Unajua mimi yangu ni ma scripted.
One, two, three, action.
DJ Mayeba ye AKA Bye. Sijui ndaanzia kwa act jo. Walai mnanikoroga man, mnanikoroga. Ai, wewe, iko sawa jo.
Manze, this is Bonga na Diesel Show. Make sure you like, subscribe and don't forget to leave the comment. Leo ndani ya nyumba bana, niko na wageni wawili wabaya sana bana. Bana, huyu mmoja bana, huyu hata hafai introduction. Huyu mnamtambua bana.
Msisahau Baken the Sheriff account. Yeah man.
Gothomelo pale. Gothomelo amesema anapatikana Kibera namba 8. Unajua Kibera ndio imeturaise. Wewe by the way,
Mimi nilisema si nilikuwa najiintroduce mara ya kwanza, born and raised in Pangani.
Oh, in Pangani.
Yeah, ndo nimekuja wapi?
Karanja.
Karanja.
Na by the way, a minute. How come kutoka Pangani to Karanja Kibra?
Hapana.
Aje.
Okay, story, wacha niwaambie. Unajua hapo nilikuwa nakaa na mabro na nini, alafu unajua kazi, kazi haiwezi.
Kazi ni kazi.
Ah, nisikize sasa. Kazi haiwezi hamia mahali uko. Ni wewe uhamie kazi iko.
mahali
Sure, sure.
Umenipata? Sasa mimi nakaa wapi? Hapa, na kazi yangu ni hapa Hurlingham, unaona? So, nadandia tu matri hapa na hapa. Hebu niambie, utoke Pangani unapanda matri ushikanishe matatu tatu.
Ni 300.
Hiyo ni saa ngapi?
Ni 300.
Ndio hiyo.
Alafu, manze, saizi pia kuna
matatu tatu ni
Matatu tatu ni 300. Kwenda kurudi Ni 600.
usiku tena Bolt hasara. Hapa ni kinde.
Saizi pia kuna kitu tunaita budget. Unajua saizi pia msee manze vile life iko lazima uangalie budget.
Ni kweli.
Hakuna vile nitakuwa naenda kazi manze daily natumia thao transport peke yake. Lazima nipige hesabu. Si ni heri nihamie
Ndio maana nimesema kazi unahamia mahali kazi iko. Na kutoka hapa mpaka pale mimi nafanya kazi, matri ni ngapi kwani?
So 3.
Kinde, nasema mpaka Pangani ni so 3 kwenda na kurudi, so 3, so 3.
Hiyo so
Lakini hapa ni kinde. Hata hivyo, siku hizi mimi ni vako.
Eh?
Hapa tu.
Hadi tao.
Hapa mpaka hapa Hurlingham Yaya Center.
Kutoka Hurlingham
hapa Karanja na kwani Kinde hata mbao tu umesha.
vako.
Unajua, one thing nataka niambie wasee. Unajua wasee wengi pale nje wanasemanga Kibra, Kibra manze ni mtaa ingine jo, iko tu na wahalifu.
By the way,
Kibra ni mtaa ingine manze.
Tulireform.
Kibra.
No, Wasee wengi by the way, as we speak wanajuanga Kibra ni place ukienda jo, ukienda na simu urudi na simu.
tulireform.
Kweli.
Wanasemanga Kibra ukienda bana unarudi na kiatu moja na ulienda na mbili. Ukiwa tao,
ukiwa na belt ya leather, inabaki.
Zi, ukitoka Kibra upanda gari kutoka Kibra ukifika tao ukishuka huna viatu kwa miguu. Na vile umetolewa hujui. Unaona, unajipata tu.
Hadi belt.
Hadi belt hakuna.
Hakuna.
Hiyo kitu inakuwaga pruzi, inakuwaga story. Hakuna.
Ndio.
Hapa hivi watu wanakuwaga tu wametulia. Hakunaga mambo.
Na hakuna place fiti kama
kitu tu mbaya ilikuwaga tu inafanya hapa watu wanajua tu hapa ni mbaya, ni story za siasa, sijui kina Raila, sijui. Sitaki kuongelelea hizo vitu, but mnaelewa, yeah.
Politics ndio imekuwa ikileta different kidogo. Lakini Kibra ni mtaa fiti. Mimi mwenyewe nimezaliwa Kibra, mimi nimelelewa Kibra. Godho, wewe ume?
Mimi nimezaliwa hapa.
Sijui ni
Rapa wetu mnoma.
Nimelelewa hapa.
Mbaya sana.
Na hustle hapa.
Sijui niseme ukweli.
Na dish hapa.
Sijui nifungue za chini ya carpet.
Zi, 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 zi.
Ah, fungua, fungua.
Hapa
Udaku.
Hapa tunabonga na diesel. Alright.
Poa majamaa, tukutane next week tumefunga show. Sawa? Next time kuna show kubwa inakam. Atatuambia hiyo story anasema. Na mimi pia niko na story yangu kubwa nimewambia. Kuja kupiga ama ni aje diesel?
Ngori yangu ni
Yes, yes, guys, vile tu mmesikia manzee, hivyo ndo tuna wrap show yetu ya leo.
It's a wrap, man.
Na before tufunge manzee, lazima atakuwa na the word of the day. Yeye pia kuna kitu atatuambia akifunga show.
Na Kamoti kwanza wewe, unakumbuka?
Kamoti ni nani?
Kamoti ni Godize.
Kamoti ni nani?
Godize.
Godize, Godize.
Godize KE.
Kamoti inatokea wapi bro?
Sawa majamaa, bye. It's a wrap, it's a wrap. Next time tukutane kwa show ingine.